سيد الرسالة من له شرف عظيم وعلى آله وصحبه للفضل العميم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بتوفيق الله جل في علا، inshallah tunaendelea katika kutafsiri Suratul Qalam na tulifikia katika aya ya 21 baada billahi minash shaitani rajim fatanadaw musbihin, na leo tutakwenda katika aya 22, anighdu ala harthikum in kuntum sarimin. Fatanadaw musbihin, ilipofika asubuhi, baada ya kupambazukiwa asubuhi, wakaitana. Baada hapo wakazungumza walichokizungumza kwamba safari ianze tena. Anighdu ala harthikum, anighdu ala harthikum in kuntum sarimin. Fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin waghadaw ala hardin qadirin. Falamma ra'awha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum alam aqul lakum lawla tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Faaqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun qalu ya waylana inna kunna taghin. Anighdu ala harthikum in kuntum sarimin. Mmoja kati ya wale akawaambia wenziwe, anighdu, imdhu, basi nendeni sasa, ila harthikum, kuelekea katika konde lenu, in kuntum sarimin, ikiwa nyinyi mshajipanga katika kuvuna. Fantalaku, basi wakaondoka. Twenzetuni asubuhi mapema kumekucha. Fantalaku wa hum yatakhafatuna, ai kwamba wao wanazungumza maneno ya chini kwa chini, ili maneno yale wanazungumza yasisikane na baadhi ya watu, na watu waliokusudiwa hapo ni wale mafukara na masakini, kwa sababu viapo walivyoapa kwamba konde hii asiingie mtu yeyote, si fukara si maskini. Yatakhafatuna fi madha, wanazungumza kwa sauti za chini ili sisikikane. Kwa sababu gani? Kitu gani kitu ambacho wanakizungumza? Yatakhafatuna fi madha alla yadkhulanna alyawma alaikum miskini, kwamba katika bustani hiyo asiingie maskini yoyote ama fukara wa aina yoyote. Kwa hivyo hapo njiani wanazungumza, e bwana, tulivyopanga ndo vile vile, tushaamua asije kaingia mtu katika bustani, katika konde yetu. Sawa sawa, watu hao, lakini mazungumzo yalikuwa kwa chini kwa chini ili watu wasisikie. Wakaondoka. Yatakhafatuna alla yadkhulanna alyawma alaykum miskin waghadau ala hardin, wakaondoka zao ala hardin, juu ya kusudio moja tu. Kusudio lao ni lipi ambalo limewafanya wao waondoke kwenda huko? Kuwazuia hao maskini ili kwenda kuvuna, wachukua wanachotaka, lakini wengine wasifaidike. Qadirin sifatu lahum, kwamba wao wamejimakinisha katika nafsi zao, wanao uwezo wa kuwazuia hao wasile, wanao uwezo wa kuwazuia kila mwenye kuhitaji asipate chochote. Ndio shajipanga tayari na kiapo shakula, lakini wamesahau kwamba qadiruhum huwa Allah, muweza zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini amekifanya? Kama tulivyoelezea aya za nyuma, shamba lote Mwenyezi Mungu ameliangamiza, kwa maana ameliunguza lote, hapajabakia chochote, hakuna tunda lililobakia. Inabun haijajulikana, tende hazijajulikana, wala matunda mengine kama maapple na mengine machungwa vile vile hayajaonekana. Mwenyezi Mungu yote kayavuruga. Fa asbahat kasarim, kama tulivyotangulia kusema, bustani yote ikawa nyeusi, kalaili almudhlim, kama usiku wa kiza. Kwa hivyo hapa tunaweza kufahamu mtu akiwa na mali ikisha akatiania kwamba asimpatie mahitaji mtu fulani, na anajua kwamba huyo anahitaji, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja kati ya mambo mbili, ima adhabu kumfanyia mapema ama adhabu kuichelewesha. Lakini hawa watu wa bustani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aqabahum qabla itiyani fi'lihim, amewapa adhabu kabla hata hawajafanya kitendo chao. Ile kuazimia tu, kutiania mbaya tu kwamba sisi tushakula kiapo, tena kiapo hicho ndani yake kina taukid, la yasrimunaha. Baada ya hapo nini tena?
Kwamba sisi hatutowapa watu fulani fulani na fulani, na unajua kwamba hii mali ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali hiyo wapewe wenye kuhitaji, mali hiyo wapewe mayatima, mali hiyo itolewe zaka, mali hiyo itolewe sadaka, mali hiyo wasaidie wajane, mali hiyo wapewe wenye kuhitaji, lakini wao wamezibania. Na wewe kusanya mali tu, kusanya tu, utakuja kuona baadaye nini kinachoendelea. Ndio maana Imam Shafi nini anasema? Ya jami'ul mal tarju an tafuza bihi kul ma akalta waqaddim lilmawazini wala takun kalladhi qad qala idh hadarat wafatuhu thuluthu mali lilmasakini. Ya jami'ul mal, ewe mkusanyaji mali, ewe unakusanya mali katika kila pembe, ima ya halali au ya haramu. Tarju an tafuza bihi, unataraji kwamba kwa mali hiyo ili ufaulu siku ya Kiyama. Kul ma akalta, kula utakavyo, ishi utakavyo, fanya utakavyo, jitanafas katika ulimwengu, jikunjue, fanya utakavyo. Waqaddim lilmawazin, lakini usije ukasahau kutanguliza jambo katika mizani. Almawazin jamu almizan, nini maana yake? Kwamba mali utakapoichuma vyovyote iwezekanavyo, ichume, itie tu ndani, kusanya tu, lakini tambua hiyo mali kuna haki zake. Ni kweli umeichuma kwa mikono yako, lakini kama Mwenyezi Mungu hajakupa pumzi ungeweza kuichuma hiyo mali? Usingeweza. Lakini pumzi za Mwenyezi Mungu bado zinafanya kazi. Umechuma mali, umeipata, unaitia ndani. Muhtajina wapo, wape, hutaki kuwapa. Wakati wa kutoa zaka upo, hutaki kutoa. Fukara ambao wanahitaji hutaki kuwapa. Mayatima hawana wazee, hutaki kuwasaidia, unawaacha wanatembea hivi hawana chochote. Wenzao wanafurahi, wana wazee, wao hawana wazee. Hata jicho la huruma wala moyo wa huruma huna, ukasema uwape, basi hutaki kuwapa. Kwa hivyo usishangae Mwenyezi Mungu akija kuiangamiza mali yako, usije ukasema umehusudiwa. Hujahusudiwa, umejihusudu wewe mwenyewe. Mali hutaki kutoa, ikisha unasema umehusudiwa. Nani akuhusudu? Mwenyewe umejihusudu. Waqaddim lilmawazini, tambua vyema mali zako zitangulize vyema katika mizani. Na mizani siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfano wa mikono miwili. Mkono wa kulia ndo mizani ya upande wa kulia na mkono wa kushoto ndo mizani ya upande wa kushoto. Kivipi yani? Ndo katika Suratul Qari'a tunakuta Mwenyezi Mungu anasema fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiyah. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mizani yake itakuwa nzito siku ya Kiyama. Ndo hapa sasa muqaddim lilmawazini, kwamba utaratibu wa mizani siku ya Kiyama, hii mizani ya upande wa kulia, mkono wa kulia unatakiwa uje chini, mkono wa kushoto uje juu. Unaweza ukauliza kivipi? Mkono wa kulia uje chini, mkono wa kushoto uje juu? Naam, kwa sababu mizani inaponyanyua kitu, kwa maana kitu cha upande wa huku ni kizito kuliko cha huku, hiki kinakuwa chepesi, kwa maana amali zako za kheri zinakuwa nini? Ni nzito. Kwa hivyo hizi ndizo zinazotakiwa hizi bila Mwenyezi Mungu, kwa maana hasanat tarfa'u sayiat, haya mema ndio yananyanyua nini? Yananyanyua maovu. Kwa hivyo na hapa hapa sasa mali we chuma, lakini anakwambia nini? Wala takun kalladhi qad qala idh hadarat, usije ukaja ukawa kama yule ambaye amesema. Amesema nini? Hadarat wafatu, wakati wa kufa kwake, inda sakarati almaut, pale wakati wa kufa pale utakuta baadhi ya watu wanasema nini? Amali hii mpe fulani, ulivyokuwa na nguvu zako mbona ulikuwa hutoi? Sasa hivi unaona Jibrili kishasogea ama Israili kishasogea, wewe ndio unazidi unataka kufanya kheri. Ni mfano huu, ni mfano Firaun. Firaun baada ya mateso tayari yashampata na tayari kharqi shamfika hapa, ndio anataka kutoa shahada, lakini alikuwa amesahau kwamba kila kiumbe katika wakati ule kilikuwa kishamlaani na bado vinamlaani mpaka kiama kitasimama. Mpaka sasa hivi kama unachukua kiungo kimoja cha Firauni, kiungo chochote, yupo Misri, ukichukua kiungo chake ukikiweka katika ardhi, basi hapo kinakuja juu. Ardhi imemlani, bahari imemlani, ndio maana ikamtoa. Iwe ibratan lana, iwe zingatio kwetu sisi, kwa maana Firauni ataendelea kulaaniwa mpaka kiama kitasimama. Kwa hivyo mtu kama huyo anafananishwa, usiwe kama huyo. Wakati wa kuondoka duniani unataka kufa tena, wewe ndio unaanza kuhusia mali yangu hii mpe fulani, thuluthu mali mpatie fulani, thuluth. Ulivyokuwa na nguvu zako na uhai wako, kwa nini hutaki kutoa? Nini uzito? Ad-dunya basita ayuha al-ikhwan, dunia ni nyepesi mno. Waqaddim alkhaira, tanguliza mema, utakuja kukuta huko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo bal nahnu mahrumun. Mmoja wao akasema qalu inna ladhalluna, mimi nahisi hapa itakuwa tumepotea njia, pengine hili sio konde letu hili. Akasema hilo ndo konde letu, hilo ndo konde letu ambalo katuachia mzee wetu. Basi mmoja kati ya wale akasema Bal nahnu mahrumun, sisi tayari tushanyimwa hizi neema za hizi konde, lakini hii yote kutokana na ukaidi wetu. Qala awsatuhum, mmoja wao sasa akasema, yule waliyempiga yule wakamkalifisha lazima shirikane nao katika rai, ndo akasema alam aqul lakum laula tusabbihuna, sijakwambieni mimi kwamba mumkumbuke Mwenyezi Mungu kutokana na neema alizotupa. Neema alizotupa Mwenyezi Mungu, haya mazao yote haya tuwape katika watu wanaostahiki kama alivyokuwa wanafanya wazee wetu. Nyinyi mkanikatalia nyie, si tumekwambieni sasa. Laula tusabbihuna, lau mngemkumbuka Mwenyezi Mungu mngelimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenyewe wakataaraf bi anfusihim, wakatambua kwa nafsi zao wenyewe nini, wakasema qalu subhana rabbina inna kunna dhalimin, utukufu utakaso ni wa Mola wetu mtukufu, utakaso huu ni wa Mola wetu. Inna kunna dhalimin, hakika sisi tulikuwa ni madhalim, wenye kujidhulumu. Hata wakijitambulisha sasa hivi mbele ya Mwenyezi Mungu faida haipo tena, mazao yashangamia na hasara washapata. Sasa hivi ndio wanamjua Mwenyezi Mungu. Ni sawa na mtu anapokuwa na afya hamtaji Mwenyezi Mungu, pale anapomuma la ilaha illallah, la ilaha illallah, mtume kiuno kinanuma. Lakini anapokuwa haya, anapokuwa na afya yake, mwangalie, hana habari, hamtaji Mwenyezi Mungu wala bwana mtume. Lakini mtu anapoumwa tu, subhanallah, hey, maradhi haya sijui yanatoka wapi haya, yanatoka wapi? Yanatoka huko huko. Unataka yatoke wapi? Huko huko anatoka. Sasa hapa tunafahamishwa nini kimeendelea baada ya hapo. Fa aqbala ba'dhuhum ala ba'd, kila mmoja kaanza kumwelekea mwenziwe, huyu kamwelekea yule, hadha tawajjahu ila akhihi wa hadha tawajjahu ila akhihi, likulli ahadin minhum iltafata ala sahibihi. Sasa tutafanya nini? Tutafanya nini? Wewe ndio unataka mimi ndio nataka nini? Wewe ndio tule kiapo wewe ukataka kumpiga mwenzio. Sasa mimi kwa nini umekubali? Mimi najuaje? Na wewe ndio mkubwa wetu. Sasa kila mmoja lawama zikaanza kuja pale, lakini wapi? Hakuna faida yoyote. Fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatalawamun, kila mmoja akamwelekea mwenziwe akaanza kumlaumu. Qalu, wakasema inna, hakika sisi, kunna, tulikuwa katika wakati ule, taghin. Qalu ya wailana, hasara ni juu yetu sisi, tushapata hasara. Inna kunna taghin, hakika sisi tulikuwa ni wenye kuvuka mipaka. Taghina an hududillahi, taghina ni wenye kuvuka mipaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu yoyote anayevuka mipaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mali alizoruzukiwa na Allah atambue vyema, atambue vyema tokea sasa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mali yako anaichunguza na atakuja kuihesabu. Kwa hivyo unatakiwa ujue mambo matatu katika uhai huu, mambo matatu lazima uyajue. Fa amma alula, jambo la mwanzo, i'lam anna hayataka tataqallabu fi kulli khatwatin min khatawati dunya, tambua vyema kwamba uhai wako ni wenye kugeuka na kubadilika katika kila hatua miongoni mwa hatua za dunia. Kivipi? Jana ulikuwa na miaka 2, leo na miaka mingapi? 3. Jana ulikuwa na miaka 20, leo na miaka mingapi? 30. Jana ulikuwa na miaka mita, wahakadha, utakuta umri wako unazidi. Walan taud tilka alkhatawat, wala hatua hizo hazirejei tena nyuma. Hilo lazima utambue. Madumta taishu fi hadhihi alhaya labuda an takuna ala hadhar, maadamu unaishi katika uhai huu lazima uishi katika tahadhari. Kwa hivyo hilo la mwanzo lazima utambue kwamba wakati wako unakwenda na vile vile haurejei, lazima ulijue hilo. Wathania, jambo la pili, i'lam, tambua vyema, biannaka ba'da almauti mab'uthun, kwamba wewe baada ya kufa ni mwenye kufufuliwa. Tambua tu, ukitaka usitake, baada mazaliwa umeletwa duniani, tambua utaondoka, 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 utafufuliwa. Na ukishakufufuliwa usije ukasema ndo basi maisha yashamalizika. Kuna hesabu. Mwenyezi Mungu nini anasema katika suratul Naba aya 38, a'udhu billahi minash shaitani rajim, yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamun illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba dhalika al-yawmul haqq faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa, hisabu inakuja baada sisi kufa, kisha tutafufuliwa. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, ikisha tutakufufueni baada ya kukufisheni. Huko ndo kuna hisabu. Jibril atasimama katika safu kama safu tunazozipiga hapa katika swala. Safu itakuwa katika mtiririko huo. Jibril atasimama, arruhu Sayyidina Jibril, wal malaikatu, na malaika wengine waliobakia vile vile watapiga safu. La yatakallamun, hakuna ruhusa ya mtu yoyote kuzungumza hapo, si malaika wala si mitume wala si masahaba wala wengine wasiokuwa na dini, hakuna kuzungumza illa isipokuwa mzungumzaji nani atakuwa? Man adhina lahu rrahmanu, yule atakayepewa idhni na Mwenyezi Mungu, waqala sawaba, na atazungumza maneno yaliyonyooka, sio yaliyopindapinda. Naam.
Waqala dhalika al-yawmul haq, hiyo ndio siku tukufu, ndio siku ya Kiyama, ndio siku ya haki. Kwa maana fanya utakavyofanya we, basi tambua utakutana na Mola wako. Mazali yeye ndio alikuleta duniani, lazima akukutanishe na yeye mwenyewe. Atakuuliza mali yako vipi umeitumia? Je, ulikuwa unawakumbuka wanyonge? Ulikuwa unajua jirani yako kila siku mlala hoi, ulikuwa unampatia chochote au ulikuwa huna habari naye? Wahakadha. Na tunaangalia sasa hivi katika mashughuli yanayofanyika, wanaalikwa watu ambao si katika futari wala si katika kamati wala si katika taasisi, wanaalikwa watu ambao wana uwezo wa kuilisha ile shughuli, lakini wanaacha watu ambao wanatembea bila viatu, hawaalikwi. Waalikeni, watengezeni tu mazingira ya ustaarabu, wakae wapate riziki. Hiyo ndio baraka na fadhila unazipata. Ama kama unaalika watu ili onekane wewe umealika, fanya, lakini tambua mambo yote yanakwenda na nia. Sisi juu yetu kukufikishia tu, ukwenda na ujue mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo la pili hilo. La tatu, i'lam, tambua biannaka, kwamba wewe ma khalafta, ulichokiwacha hapa duniani, mauruthun, ni chenye kurithiwa. Wewe utakuwa na mali yako, hiyo mali utakwenda nayo kaburini, huo ndio kaburini, utaiwacha hapa hapa, waliokuwa nyuma yako watairithi. Wa'mal waqaddim min amalin, natanguliza amali yoyote, fa innahu yuhsa alayka, kwani amali hiyo ni wenye kuhesabiwa juu yako. Utakuja kuoneshwa mbele yako, ulifanya hivi, hujafanya hivi, hata amali iwe ndogo. Faman ya'mal mithqal dharratin khairan yara, utakuja kuiona. Hata ndio maana Bibi Aisha alikuwa analia sana. Bwana Mtume alimuhusia Bibi Aisha, uogope moto wewe mke wangu, uogope moto hata kwa ubale wa tende. Maanake ile tende ikate pande mbili, ile nusu ile mpe maskini ili akidhi haja yake, mpe ale pia vile vile, hiyo inakuwa ni kinga yako wewe. Kwa hivyo Bibi Aisha anasema wasia huo Bwana Mtume sijapatapo kuacha mpaka na mimi niondoka duniani, mpaka nitaondoka duniani. Amesema mwenyewe nitaendelea kutoa sadaka mpaka nitaondoka duniani. Kitu kidogo tu, leo una mali za mali, lakini hutaki kuzitoa. Kwa hivyo ndugu yangu wa Kiislamu, mambo matatu haya lazima uyatambue katika uhai wako ili ufanikiwe katika hii dunia. Tunaomba tufike hapa inshallah, tuingie katika darsa yetu ya Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Tulifika katika hadithi ya 999 na leo tutaingia hadithi ya 1000 katika mlango unaosema babun fil amri bitaahudi alquran wa tahdhir min ta'ridhihi linisyan. Mlango huu unahusiana kwamba himizo la kusoma Qur'ani na wanatahadharishwa wale ambao wana tabia ya kuiachaacha Qur'ani, hawaisomi. Kwa maana Qur'ani ukiwa unaiacha inaita kufanya nini? Itakuacha. Kwa hivyo Bwana Mtume anawatahadharisha. Qur'ani mtu anaijua, lakini baada ya miaka mitatu anakuja kuipitia tena, na anaposoma anasoma kwa kudodosa dodosa, hali yako tayari huyo kishaisahau. Kwa hivyo Mtume anamtahadharisha. Kivipi? Utaona hapa nini anahusia Bwana Mtume. An Abi Musa radhiallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abu Musa radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam. Naomba kueleza kitu kidogo. Radhiya ni fi'lu madhi, ni tayari huyu sahaba kisharidhiwa, sio kwamba Mwenyezi Mungu amridhie, tayari kisharidhiwa. Lakini mazoea yetu tu kwa Kiswahili nasema amridhie Mwenyezi Mungu, lakini tayari kisharidhiwa. Radhiyallahu, Mwenyezi Mungu tayari kishafanya nini? Kishamridhia. Anasema nini? Qala taahadu hadha alquran, taahadu ay wadhibu ala tilawatihi, idumisheni katika kuisoma hii Qur'an. Taahadu hadha alquran fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Bwana Mtume anaimiliki yeye. Mtume anaapa kwa maana mwenye kuimiliki nafsi yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La huwa ashaddu tafallutan min al-ibli fi uquliha, ni wepesi mno kuondoka kumalizika katika vifua vya wanadamu kuliko ngamia yule aliyefungwa katika shingo pale anapotaka kutoroka. Ndio anatufahamisha kwamba ngamia unaweza ukamfunga ima fi dhirai au fi rakaba, thumma baada dhalika utamkuta anafanya kila mbinu ya kutaka kutoka na mara hutoka. Lakini na Qur'ani vile vile ni wepesi mno kutoka katika kifua, vile vile katika ufahamu wa kusoma. Unaweza ukasomeshwa leo ukaiwacha kwa muda wa wiki, rejea tena utajikuta unadodosa nini mwenyewe umeitupa. Ukiitupa umeitupa. Na kwa sababu gani? Masomo mengine unaweza ukasoma, ukirejea ukasoma, huwezi ukasahau, isipokuwa Qur'an. Naam, Qur'an ukisoma ikisha ukaiwacha na wewe inakuacha, kwa sababu haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sio maneno mwanadamu, huwezi ukafananisha.
Qur'ani na textbook of chemistry, huwezi. Chemistry kitu mbali na the whole Qur'ani kitu mbali. Kwa hivyo hiki kitabu hiki kipo mbali na hiki kipo mbali. Wewe mwenyewe tu ujipange, usije ukasema huna muda. Kwa maana ukiyadharau maneno Mwenyezi Mungu na maneno haya vile vile yanakudharau. Kwa hivyo Mtume anatuhimiza kwamba tukae nayo karibu hii Qur'an. Akasema tena katika hadithi ya 1001, an Ibn Umar radhiallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtoto wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab anasema kwamba bwana mtume aliwahi kusema nini? Amesema inna mathalu sahibi alqur'ani kamathali al-ibli almu'aqqala. Nadhani hadithi aliuliza jana mtu mmoja, innama mathalu sahibi alqur'ani, mfano wa mtu ambaye amehifadhi Qur'ani, sahibi alqur'ani, kamathali al-ibli almu'aqqala, ni kama ngamia ambaye amefungwa kamba, amefungwa kweli kweli. In ahada alaiha amsakaha, atakapomfunga ngamia huyo atamzuia bila shaka, atamzuia tu, ngamia hatotoroka. Wa in atlaqaha, na atakapomwacha ikiwa hajamfunga, mwache tu katika jangwa ama katika sehemu yoyote ya mafugaji, amwache tu hivi kwa hivi, dhahabat, yule ngamia atakwenda zake. Basi ndio mfano wa huyo mtu ambaye anasoma Qur'an leo, yupo nayo Qur'an anaishughulika ipasavyo, baada ya muda akapata kitu kinachomshughulisha kiasi ambacho hataki hata kuitazama Qur'an, TV TV na yeye, simu simu na yeye, ama kuna baadhi ya watu wanamshughulisha huko nje, ama biashara zinamshughulisha kiasi ambacho hana nafasi ya kukumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana nafasi. Basi atambue vyema vile vile kwamba Qur'ani itamwacha. Ni mfano wa ngamia ambaye kafungwa na kamba kisha baadaye akaachwa, ataondoka tu, lakini huyo Qur'ani itaondoka wepesi zaidi kuliko huyo. Kwa sababu ngamia, kwa nini Mtume ametoa mfano wa ngamia kama tulivyosema? Kwa sababu ngamia ni mnyama ambaye ni mwepesi mno kumkimbia mwanadamu kuliko ng'ombe ama mbuzi wa wanyama wengine. Hadithi inayofuatia ya 1002, babun fi istihbabi tahsini as-sawti bilquran wa talabu alqiraati min hasani as-sawti wal istima'i laha. Mlango huu ni mlango ambao unatufahamisha sisi unaopendezesha kuisikiliza sauti nzuri, ama wewe mwenyewe kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri pamoja na kuisikiliza. Nini anasema? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa huyu sahabatul jalil Abu Hurairah, radhi za Mwenyezi Mungu tayari zimfikie, zishamfikia. Nini anasema? Sami'tu Rasulullah, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, yaqulu, akisema ma adhina Allahu lishay'in, ma adhina Allahu lishay'in, ma adhina linabiyin hasani sauti. Nini maana hadithi? Ma adhina Allahu lishay'in, hakusikiliza chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitu, ma adhina linabii, isipokuwa katika kile alichokisikiliza kwa mtume katika uzuri wa sauti, kwa sababu mitume mingi ambayo imepewa vitabu walikuwa na sauti nzuri, miongoni mwao Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa anasikiliza sauti nzuri, anapenda kusikiliza sauti ya mtu anayesoma Qur'an, tena sauti hiyo ikawa nzuri. Ama ukijua nayo sauti yako inasoma, unasoma hivi kwa hivi, huna nini, huna sauti yenye kupendezesha, basi hatuwezi kusema Mwenyezi Mungu haisikilizi, lakini sisi tunazungumza Mwenyezi Mungu anapendezeshwa zaidi kusikiliza Qur'ani kwa mtu mwenye sauti nzuri. Yataghanna bilqur'ani yajharu bihi, yataghanna, ile sauti anaileta kwa uzuri na huku aikidhihirisha, akidhihirisha, kwa maana yajharu bihi ay alquran, kwamba yataghanna bilquran, anaitamka uzuri ile Qur'ani kwa sauti nzuri, wa yajharu bihi, na vile vile akidhihirisha. Kwa maana imesuniwa mtu yoyote mwenye sauti nzuri imependezeshwa aisome, na watu wenye imani ya Qur'an utakuta wanapenda kuisikiliza. Mwenyezi Mungu na sisi atupe sauti nzuri, lakini wapo watu wenye sauti nzuri ukisikiliza utatamani mtu asimalize. Wapo watu kama hao. Kwa hivyo inapendezeshwa wewe unaisikiliza na yule msomaji, basi vile vile unatakiwa ufanye nini? Uipambe sauti yako, na kila sauti yako unapofanya nzuri Mwenyezi Mungu anafurahi, na anapofurahi Mwenyezi Mungu basi tambua na wewe lazima atakufurahisha hapa duniani na kesho akhera. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Lakini utakuta baadhi ya watu wakisoma Qur'ani utatamani ukimbie, ukiulizwa nakimbia nini? Ah, basi tu nimeshtuka. Ni umeshtuka nini? Wa hakadha. Miongoni mwao Mtume Daud alikuwa akisoma Zabur, utafurahi kiasi ambacho, na hadithi inakuja hapa mbele, ipo hapa. Nini inasema? An Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Mtume anamwambia huyu sahaba Abu Musa, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, hakika umepewa mizmar, manake sauti inayotoka katika firimbi ile inakuwa sauti nzuri kama sauti ya kinanda. Mizmar alatu min khashab, tunazijua hizi kama ni bomba ambazo zinatumiwa zinakuwa zina tobo kwa ajili ya kuweka vidole na mwisho kuna tundu, unapuliza wewe inatoka sauti nzuri ile. Sasa Mtume Daudi, mmoja kati ya mitume mwenye sauti nzuri alikuwa ni yeye. Basi siku hiyo bwana Mtume alikuwa anapita katika safari zake, akapita katika nyumba ya huyu bwana Musa al-Ash'ari sahabiyul jalil. Alivyofika akamsikia anasoma Qur'an, na katika masahaba ambao wameruzukiwa kuwa na sauti nzuri miongoni mwao huyu Abu Musa al-Ash'ari alikuwa na sauti nzuri hatari, sauti nzuri, hahitaji hata mikrofoni kuliko kama sisi hapa, lazima sauti zetu zipaze tupate hivi hivi. Nini sasa Mtume alipokuwa anapita katika nyumba yake akamsikia anasoma Qur'an, Mtume akasimama akaisikiliza, huku kasimama akaisikiliza. Abu Musa anasoma tu hana habari, Mtume anaisikiliza. Mara akamaliza, Mtume huyu akaenda zake. Fil yaumi tali, siku ya pili kufuatia, laqiya Rasulullah, Abu Musa akakutana na nani? Na bwana Mtume, wakasalimiana. Mtume akamwambia, lau ungeliniona ninavyoisikiliza Qur'ani yako ulivyokuwa unaisoma jana usiku. Abu Musa akastaajabishwa, kumbe bwana Mtume alikuwa anasikiliza mimi Qur'ani alivyokuwa nikisoma. Akamwambia naam, laqad utita mizmar min mazamir Daud, wewe umepewa sauti miongoni mwa sauti za Mtume Daud, umepewa wewe, nilikuwa nasikiliza vyema jana usiku. Nini anasema huyu? Kwanza Mtume anamwambia lau raaitani, kama hadithi ilivyokuja hapa, rawahu Muslim, lau raaitani wa ana astami'u liqira'atika albariha, lau ungeliniona nasikiliza kisomo chako cha jana usiku. Abu Musa akamjibu, lau alimtu, lau ningelitambua, annaka kunta tasma'u, kwamba wewe ulikuwa unasikiliza kiraa changu, la habartuhu laka tahbiran, basi ningeipamba vyema hii sauti kwa ajili yako tu kuliko hivyo ulivyonisikia. Mtume akashangazwa, yani hiyo sauti nzuri nilikusikia bado ndio kuipamba tena? Akamwambia naam. Angalia watu waliopewa vipaji na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bas Mtume akafurahi na huyu sahaba akapata shahada hiyo kwa bwana Mtume, pakawa hakuna sahaba mwenye sauti nzuri kama yeye Abu Musa al-Ash'ari. Wapo wengi, miongoni mwao alikuwa huyu ni Abu Musa al-Ash'ari. Tukimalizia na hadithi nyingine, ni yeye anasema anil Bara ibn Azib radiyallahu anhuma qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia bwana Mtume anasema qaraa fil isha'i bitini wazaitun, nilimsikia akiswalisha swala ya Isha akisoma suratu Tin wa suratu Tin, wa fi riwayatin ukhra imekuja akisoma watin na inna anzalnahu. Ikisha nini anasema huyo Al-Bara bin Azib, fama sami'tu ahadan, sijamsikia yeyote ahsana sautan minhu, mwenye sauti nzuri kama yeye bwana Mtume Muhammad. Kwa maana bwana Mtume alikuwa na sauti nzuri, inapendezeshwa watukufu wa Kiislamu. Tunaposoma Qur'an tujitahidi, japo huna sauti, mtafute mtu mwenye kusauti akuelekeze elekeze hivi, angalau na sauti yako ikae sawa, ili baadaye sisi tusichoshwe. Maana kuna baadhi ya watu kina kuswali katika swala za tarawih, tunasema hivi, huu ni mfano hai. Kuna baadhi ya misikiti ukienda ukiswali nyuma wanaoswalisha swala tarawih, wallahi unaanza kuchoka kabla hata hajasimama huyo imamu kwenda kusoma. Ukimwona tu yule imamu kabla hata hajaanza kusoma unaanza kuchoka wewe, na hilo mnalijua tukufu wa Kiislamu. Mtu hawezi kaa pembeni, mpisha anayeweza. Wewe umeshikilia tu mihrabu kibla kibla na wewe mpaka unataka kufa kufa na kibla. Wapishe wanaojua angalau hii Qur'an ama swala ingena ladha. Hawajui, wafundishe, using'ang'anie kitu ambacho wewe tena watu wanaudhika nacho mpaka wanakustahimilia tu. Wafanye nini? Hawawezi kukwambia, itabidi wasinzie tu kwenye swala. Dhambi zote unabeba wewe. Hali ya kuwa unajua kwamba watu wanaswali nyuma yako wanakereka. Jitahidi, hujui mpisha anayejua mfundishe ili aingie katika mihrabu aswalishe. Leo mtu unakuja unaswali unasinzia, imamu tena anajua sahana sauti, a'udhu billahi minash shaitani, utazania kanywa viroba vile, yupo tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad. Ndugu yangu, huwezi kaa pembeni, huwezi. Yani mifadhilika kwa fadhila, tunakuomba Qur'ani ipambe ili na Mwenyezi Mungu na wewe aje akupambe. Ipambe, usione tabu, kwa sababu hadithi inayofuatia anasema an Abi Lubaba Bashir ibn Abd al-Mundhir radhiallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna, yeyote ambaye hatoipamba Qur'ani kwa sauti nzuri si katika sisi. Kwa hivyo jitahidi, huna sauti mpishe mwenye sauti.